Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, tunaweza kusema sasa hivi klabu ya Young Africans ni klabu bora sana Afrika, lakini pia ni klabu ambayo ni kubwa sana Afrika kwa sababu tumeona ikiendelea kuonyesha uwezo wake mkubwa sana na ikiendelea kuonyesha performance ya hali ya juu na ikiendelea kupata sifa kutoka katika nchi mbalimbali Afrika, lakini hata nje ya Afrika, yani duniani kwa ujumla. Klabu hiyo Young Africans ikiendelea kupata sifa na kuendelea kupewa pongezi mbalimbali kwa kile ambacho inachoendelea kukifanya katika mashindano mbalimbali, hasa hasa katika mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo kwa sasa hivi klabu hiyo Young Africans imeweza kutoka katika mashindano hayo baada ya kuweza kutolewa na klabu ya Mamelodi Sundowns. Lakini katika mchezo wa mwisho kabisa ambapo klabu hiyo ya Young Africans walionyesha ubora wa hali ya juu kabisa baada ya kuweza kucheza na Mamelodi Sundowns, Benjamin Mkapa waliweza kuonyesha ubora mkubwa sana wakaweza kutoka bila bila, lakini pia kule South Africa katika mchezo wa marudiano ili kukamilisha hatua hiyo ya robo finali, pia Young Africans aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu na hatima yake aliweza kujipatia goli katika mchezo huo, lakini goli hilo alikuwa bahati kwao, yani waliweza kukataliwa goli hilo. Sasa leo hii bwana, kuna taarifa ambayo tumeipata kuhusiana na klabu hiyo ya Young Africans, lakini pia kuhusiana na klabu ya Mamelodi Sundowns baada ya sakata lao kuweza kuendelea, klabu ya Young Africans kuweza kudhulumiwa goli lao katika mchezo huo. Leo hii rais wa FIFA, kwanza Young Africans tuliona waliweza kuandika barua na kupeleka katika uongozi ili kuweza kukata rufaa ikiwezekana kwamba mchezo huo uweze kurudiwa, lakini hatukujua mwafaka wake umekuwaje. Sasa rais wa FIFA leo hii ameweza kuongea kuhusiana na swala hilo, lakini pia kuihusu klabu ya Young Africans. Kwanza ameweza kuipa sifa kubwa sana klabu hiyo ya Young Africans na kuisifia, lakini pia kuweza kuipa pongezi ya hali ya juu. Kwanza ameweza kusema, na mimi nanukuu kama jinsi alivyosema, ameweza kusema klabu hiyo Young Africans kwanza ni klabu ambayo ina busara, ni klabu ambayo ina utulivu, ni klabu ambayo kwa hatua ilipokuwa imefikia na kwa kitu ambacho kilichoweza kutokea katika mchezo ule baada ya kuweza kudhulumiwa goli lao, ingekuwa ni klabu nyingine ingeweza kuahirisha mchezo ule, yani ingeweza kuzira katika kucheza mchezo ule au ingeweza kufanya vurugu katika mchezo ule, lakini kwamba klabu hiyo ya Young Africans waliweza kutulia na waliweza kuvuta subira na hatima yake wakaweza kufuata sheria na kuweza kuandika barua. Kwanza rais huyo wa FIFA anawapongeza klabu hiyo ya Young Africans baada ya kuweza kutulia na kuweza kuonyesha busara ya hali ya juu, lakini pia kuweza kuonyesha utulivu kwa kile ambacho kilichoweza kutokea. Huku rais huyo wa FIFA akisema ingekuwa ni klabu nyingine hapo tayari mambo yangekuwa ni tofauti kabisa katika mchezo ule. Lakini pia akiendelea kusema kwamba klabu hiyo ya Young Africans iliweza kuonyesha ubora mkubwa sana na ilikuwa iko vizuri sana katika mchezo ule, lakini pia iliweza kuonyesha performance ya hali ya juu. Lakini pia akiweza kusema na kuipa sifa sana klabu hiyo Young Africans, akisema kwamba ni klabu bora sana kwa sasa hivi Afrika, ni klabu ambayo inapendwa sana Afrika. Lakini pia akianza sasa kuzungumzia swala lile la goli ambalo liliweza kukataliwa, akisema kwamba wamepokea malalamiko ya klabu hiyo ya Young Africans, yani wamepokea barua hiyo ambayo waliandika Young Africans, lakini pia waliweza kuchunguza na kupata uhakika kabisa kwamba ni kweli klabu hiyo ya Young Africans waliweza kudhulumiwa goli hilo. Lakini pia tayari wameshasema sheria imefuata mkondo wake, lakini pia majibu ambayo yanafuata kuhusu sakata hilo au kuhusu swala hilo tayari wataweza kutoa rasmi majibu hayo wiki inayofuata, kwamba je, klabu hiyo ya Young Africans wataweza kupata haki gani katika kile ambacho kilichoweza kutokea. Hayo ilikuwa ni maneno ya rais wa FIFA, ameweza kusema siku hii ya leo, lakini pia akiweza kusema wiki ijayo ndipo yatatoka majibu kamili kwamba klabu hiyo Young Africans itakuwa vipi sasa, itaenda katika hatua ya nusu finali au swala hilo litakuwa limeishaishaje, yani itakuwa limeishaisha vipi. Na sisi ndugu wana michezo hatutoacha kukujuza habari hii kile inapoendelea mpaka pale tutakapopata mwisho, yani hitimisho la swala hili la klabu ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Je, klabu ya Young Africans watapewa kitu gani ili kuweza kuachia swala hili, kwamba watapewa pesa kama inavyosemekana au kwamba watapewa matokeo? Nasi hatuna la ziada, ni taarifa fupi ambayo tumesogea siku hii ya leo. Tafadhali tu usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau comment kuhusiana na taarifa hii, lakini pia usisahau kushare. Hebu andika neno lako hapo chini, unatoa comment gani kuhusiana na swala hili, kwa sababu swala hili linazidi kuumiza kichwa au vichwa vya mashabiki wa klabu ya Young Africans. Na kiukweli kabisa klabu ya Young Africans ni klabu ambayo ina utulivu kabisa, kwa sababu kama unavyoona tena wameweza kutoa Na baada ya wiki ijayo tena ndo watoe majibu kamili, wakati tu wangeweza kutoa tu majibu moja kwa moja kwamba inakuwaje, imepita nusu fainali au kuna kitu gani kinachoendelea, huku wakitaka kutoa pesa, yani hivyo, yani kwamba kiukweli kabisa klabu ya Young Africans ni klabu ambayo ni nzuri na ina utulivu sana na mashabiki zake wana utulivu sana, kwa sababu ingekuwa ni klabu nyingine sasa hivi yangekuwa ni mambo mengine. Basi usisite kudondosha komenti yako hapo ndugu mwanamichezo, na sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.